The month of June, when enemies are silenced.
Amen. Oh, yes.
Welcome to the month of war. Welcome to the month of battle.
Hallelujah.
In this month there is victory.
Amen.
Whatever is about to happen in June to somebody's life here is permanent forever in their lives.
Amen.
God is about to turn things upside down. Kuna watu waliodhani wako juu sana. They shall come down for peoples of God's sake in the name of Jesus Christ.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Patie Yesu makofi mazuri as you take your seat in the presence of God. Amen. God bless you. Don't settle for anything that is not of God. Nasema, don't settle for anything. Usistareheke na chochote ambacho hakijafikia mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Hallelujah. Don't settle there and say this is what is happening. Where? If it is not from God, if I have not come to the fulfillment of the promises of God over my life, I refuse to sleep. I must see what God said concerning me. Somebody shout hallelujah. There is a season when kings go for war. Don't be left at home. Let's turn our Bibles to the book of Hebrews chapter 11. I'm in a season of speaking about prayer. Sijui tutaongea mambo ya maombi mpaka lini, pengine mpaka mwaka uishi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Last Sunday, I was here for the first service and we spoke about what is necessary for our prayers. And I thank God that the people are praying. Amen. We spoke about how to pray effective or prevailing prayers. We say the persistence is a must. Desperation is a must. This morning at the radio station, I've been speaking about praying with understanding, which is a must. Hallelujah. And in this session, I want to speak about the faith in prayer. Faith in prayer. Hebrews chapter number 11 and verse number 6. Hebrews chapter 11 and verse number 6. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must, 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 not may, but must believe, number one, that he is. Number two, that he is a rewarder of those who diligently seek him. That's where we are today. Bwana Yesu asifiwe sana. Without faith, it is impossible to please God. Bila imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Verse 1 of the same chapter tells us what faith is. 11:1. Now faith is the substance of things hoped for. It is the evidence of things not seen. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. It is an evidence of things. Faith is the assurance, the confirmation, the title deed. I like this version. Bwana Yesu asifiwe sana. Faith is a title deed of things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of the reality. Faith perceiving as real facts what is not revealed to the senses. Hallelujah. Faith is a title deed. Mnaweza kununua shamba na uko town, shamba iko Mombasa, but as long as you have the title deed, hata kama hiyo shamba iko Kwale, bado hiyo shamba ni yako. Hata ya kwamba Aliyesema tutafanikiwa, he is going to do it in our lives. We have a title deed. Praise the name of the living God. It is a proof of the things we do not see. It is a conviction of the reality, perceiving as real things that our senses cannot perceive. Watu wanaotembea in the five common senses can never walk by faith. Watu ambao wanatembea na kile wanaona, kile wanasikia, kile wanaweza kuguza. Unfortunately, tuko na watu wengi kanisani ambao bado wanatembea kwa kuona, wanatembea kwa kusikia, wanatembea na kile wanaambiwa. Hawana imani ya mambo ambayo inaweza kupita fahamu zao. And now verse number 6. Give us verse 6 in the same translation of AMP. But without faith, it is impossible to please and be satisfactory to God. Is somewhere I want us to go? For whoever would come near to God necessarily must believe that God exists and that he is a rewarder of those who earnestly and diligently seek him out. This is where the challenge is. Faith ambayo ni mambo hatujaona, ambayo ni bayana ya vitu hatujaviona kwa macho yetu, vitu ambavyo senses zetu haziwezi kushika. Biblia inatuambia tukimtafuta Mungu bila hiyo imani hatuwezi kumpendeza. What is the writer of the Bible telling us? Ya kwamba maombi yoyote yasiyo na imani, maombi yasiyoona mbele, maombi hayaoni kesho, maombi ya kulia tu juu ya leo, hayo maombi haiwezi kumpendeza Mungu. Biblia inasema those who seek God must believe, they must have faith. Lazima waamini ya kwamba alichosema atatenda, kwa hakika atatenda. Na imani huonekana. Mark chapter 2. The Bible says concerning those two people, those four, wale watu wanne walikuja wamebeba mtu mgonjwa. Walipokuja naye wakakosa mahali pa kuingilia. Biblia inasema walipanda juu ya nyumba wakaanza kutoa matofali. And the word that is used there, the Bible says, and then Jesus saw their faith. Jesus saw their faith. He saw it. This is it. When Jesus saw their faith, when Jesus saw their faith, when Jesus saw their faith. Hawezi kutuambia uko na imani ambayo hatujaona. We need to see your faith. Ndio maana James anasema, nionyeshe imani yako isiyo na matendo, nitakuonyesha imani yangu kwa matendo ninayoyatenda. Nisikie nikuambie, imani inaweza kuonekana. Faith is visible. That's why Hebrews 11:6 says it is a substance. Wasomi wa physics watatuelezea substance ni kitu ambacho kinaweza kushikika. Substance is not a spirit. Substance ni kitu ambacho tunaweza kuguza, tunaweza kuona, tunaweza kuguza na mikono yetu. Sikia, kama imani yako haijaonekana, haiko. Kama imani yako hatujaiona ikikutoa level moja ikupeleke ingine, haiko. Pastor, niko na imani ya kufanikiwa mpaka wapi? Umefanya nini so far? Jesus saw their faith. Faith is visible. Faith can be seen. The works of faith can be seen.
Matendo ya imani sio hadithi. Matendo ya imani ni vitu ambavyo vinaweza kuonekana na macho. Sema haleluya. Sema haleluya. Matendo ya imani ni vitu ambavyo tunaweza kuona na macho. Tunataka kusikia imani yako, tunataka kuiona. Ukiwa una mshahara wa shilingi 10,000, uniambie pastor, nimeweka deposit mahali, nimeanza kununua shamba. That is faith. Acha kuniambia pastor, I'm believing God ya kwamba siku moja nitakuwa na plot. Umefanya nini? Hakuna imani. Uliza mtu imani yako iko wapi? Where is your faith? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko sasa inasema maombi yasiyo na hiyo imani ni ya bure. Maombi bila matendo ni ya bure. Maombi bila imani haionekani, ni ya bure. As you pray, we want to see the manifestation of your faith. Ninasema, as you pray, we want to see the manifestation of your faith. We want to see something in your life. Jesus saw their faith. Biblia isemi aliona wakibomoa nyumba. Biblia inasema aliona imani yao. Mwandishi wa Biblia ndiye aliona vyema atueleze ni nini hiyo walifanya mpaka Yesu akaona imani. Ni paa ya nyumba walianza kubomoa mpaka Yesu akasema, akaona imani yao. I pray for you my brother, my sister. Unapoomba, omba ukitenda matendo ya imani, kwa sababu maombi ni kumaanisha unaamini Mungu. Kama unaamini Mungu, anza kufanya matendo ya imani. Praise the name of the living God. Usiimbe miaka 5 ya kwamba pastor, nataka kufungua biashara. I'm praying, pastor. I'm believing God, pastor. Until when? What are you doing about your belief? Is somebody hearing what I'm talking about here? We want to see your faith. We want to see you take a step of faith. We want to see you enter into places where people don't easily enter. We want to see you do things by faith. Tunataka tuone ukifanya vitu ambavyo kwa kawaida watu hawafanyi. Kwa kawaida watu wanaopata mshahara kama wako hawafanyi. Maana Biblia inasema imani ni kitu ambacho kiko beyond our senses. We want you to see you do things that are beyond your senses. Zile vitu watu watakuangalia waseme we kichwa yako si mzuri. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. When I was sent to Nanyuki na nikaambiwa enda Nanyuki, na mtu aliyenipigia simu akaniambia kule sio mahali rahisi, hiyo kanisa iko na shinda kibao, ile vita iko huko sio kidogo. Akaniambia but I hear in my spirit ya kwamba you can make it in Nanyuki. Nikamwambia from today I pack my things by faith. Singojei Nanyuki kuwe kuzuri, kutakuwa kuzuri nikiwa huko. Singojei kanisa liinuke, litainuka nikiwa huko. Take a step of faith. Mambo mengine itajitengeneza ukiwa huko. Wenye ukoma wanne waliambiana hatutakaa hapa tufe. Wakati walianza kutembea, Mungu akaanza kushuka. Listen to me, when your prayer begins to work, take a step of faith. Anza kutembea ukisema hili jambo nimeliombea, ninajua Mungu atatenda. Nimeomba, ninajua itawezekana. Nimeomba, ninajua mtoto wangu atasoma. Nimeomba, and you take a step. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ningeogopa hata leo ningekuwa naitwa assistant pastor. Are you hearing what I'm saying here? We want to see your faith. Angalia mtu mwambie tunataka kuona imani. We want to see faith at work.
We want to see you give by faith. Hallelujah. Unapotoa sadaka, wacha kutoa sadaka zisizo na imani. Let me tell you how to increase your salary. Ninajua wale ambao wanafikiria saa yote mhubiri akisimama hapa mbele ni pesa anatafuta. They will have their own thoughts. But let me tell you, you can determine your salary by the tithe that you give in the church. If you want your salary to increase, increase your tithe. Let me tell you, God is not a user. God is not a poor. This church is not a poor. We are doing this for our own sake. Where is your faith? Are you sure you can handle millions? Wakati 300,000 zinakuchanganya akili? Are you sure you can handle millions when 100,000 zitafanya mtu akose kanisani? If you cannot pay a tithe of 1,000, where is your faith? Hey, unajua pastor, nikitoa hii 100, nilikuwa na 1,000 jana, nikitoa hii 100 nitafilisika. You don't have faith. God is not a robber. God is not interested with our money. In fact, he says, even if he was hungry, he could not have told us. You must pray prayers of faith. You must do acts of faith. You must take steps of faith. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. I was praying one day here and I told you, I was believing God and I was telling God, my Father, give me the blessing of Abraham. And the Lord spoke to me and said that the blessing of Abraham come with a sacrifice. They come accompanied with a sacrifice. The sacrifice must be released for the blessing of Abraham to be released from heaven. And I told you within 6 hours from that moment, I already was called with a need, and I was told, we want you to be part of those who are going to bless our Father. We want a good amount of money from you. And I said, yes, I am there. That the project is gone. It is done. I'm waiting for my blessing. I'm keeping on praying for my blessing. And I want to tell you it is coming in Jesus' name. I said it is coming in Jesus' name. There is no faith without anything you are doing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer, Biblia inasema, those who come to him, I want to show you something here. Those who come to him must exercise their faith. Number one, they must exercise their faith. They must exercise their faith. Hauwezi kutembea na Mungu without exercising your faith. Because already you have a seed of that faith. Romans chapter 12 and verse number 3 inasema ya kwamba every one of us has been given a measure of faith. Hautatembea na Mungu without exercising faith. You're not. Amen. By the grace, the unmerited favor of God given to me, I want every one of you not to estimate and to think of himself more highly than he ought, not to have an exaggerated opinion of his own importance, but to rate his ability with his sober judgment, each according to the degree of faith apportioned to by God to him. Kila mmoja wetu, perfume ya Mungu, manukato ya Mungu ile itakusaidia kutembea na yeye katika maombi yako, katika shughuli zako, ni imani. Kuna mtu amesikia kile anasema? Kuna watu wanatembea na Mungu lakini wananuka jasho. Mpaka Mungu anasema, huyu asitembee na mimi. Manukato ya Mungu ni imani. Nasema manukato ya Mungu ni imani. Mungu anataka kuombwa maombi yaliyo na imani. Mungu anataka kuona watu ambao wanachukua hatua za imani.
Mungu anataka kutembea na watu ambao watafanya vitu ambavyo kwa kawaida hawangefanya. Anataka kutembea na watu ambao wakiulizwa what are you doing, watasema it is faith at work. Ndio maana Mungu aliita Ibrahimu rafiki, kwa sababu anamwambia Ibrahimu, toka kwenu. Ibrahimu anasema yes sir, nimetoka. Enda kwa nchi nitakuonyesha. Yes sir, I am going to that nation that I don't know where it is. Faith is at work. I pray that you put your faith at work. I'm saying I pray that you put your faith at work. Faith is not static. Please, shika haya mambo. Faith is not static. Faith is not, you cannot park faith. Hauwezi kupark faith kwa car park. Useme imani kaanga hapo lakini unifanyie kazi. Faith is not static. Faith is mobile. Faith is at work. Imani lazima ikae ikifanya kazi. Imani ambayo haitumiki haiko, inabaki kuwa ni mbegu kwa store. Na Yesu alisema ili mbegu izae matunda ni lazima itolewe kwa store, ipelekwe kwa shamba, ipandwe, ioze, alafu imee. Kuna watu wanaishi kusema, oh, unajua niko na imani. Ukadu na hiyo imani. You cannot pack faith. That is not faith. God gave you a seed. God gave you a measure. Na wengine wetu tangu tupewe that measure of faith inaishingi kwa bedroom. Haitokangi hapo. Uliza mtu imani yako ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wakianza kusema vile mambo ni magumu, na wewe uko hapo ukisema hey, kweli siku hizi mambo ni magumu. Where did you take your faith? Hallelujah. Ibrahimu anafanyika rafiki wa Mungu kwa sababu as they walk with God, he is exercising his faith. As they walk with God, as he is talking to God, he is exercising his faith. Anaomba Mungu, he is exercising his faith. As you pray, if you walk with God, as you pray, you must be exercising your faith. There is no prayer that will please God without faith. Listen to me. Prayer will never work without faith. Faith can work without prayer. But prayer can never work without faith. Unasikia kile nasema hapa? Hakuna maombi itafanya kazi pasipo na imani. Hakuna maombi itajibiwa bila kutenda kazi za imani. Wengine wanangojea ishara. Wanasema, oh God, I want to see a sign. Uh-uh. Faith does not require a sign. It is a substance of things hoped for. Is somebody hearing what I'm saying here? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Faith ni watu ambao wana ndoto za kununua mashamba, wanaanza kutafuta brokers, wakiwauliza shamba Nturukuma siku hizi ni pesa ngapi? Saa hiyo hakuna hata shilingi moja kwa account. Kuna mtu hapa anasema mimi nitanunua plot. Wapi Ndurukuma? We, unajua Ndurukuma shamba ni pesa ngapi? Bado zinapanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. What are you doing with your faith? What are you doing with your prayers? Your prayers must be accompanied by the works of faith. I said your prayers must be accompanied by the works of faith. Ndio sababu kuna watu wanaweza kuomba sana, lakini hakuna kitu kinaonekana kwa maisha yao. Wanaweza kufunga, wanaweza kuomba, wanaweza kukaa katika maombi miaka yote, lakini there is nothing that can be seen, kwa sababu maombi lazima yatembee pamoja na imani. Na rafiki wa Mungu hutembea na imani. Manukato ya Mungu ni imani. Usipokuwa na imani, Mungu anasema I don't want you in my presence. It is what you do by faith that moves God.
Hallelujah. That is why Shadrach, Meshach, Abednego wanasimama mbele ya mfalme, wanamwambia mfalme Nebuchadnezzar, we don't have to argue with you on this matter. The God we serve, Makabazaya, the God we serve will deliver us from your hand and will deliver us from this fire. And even if he does not deliver us, we shall not bow down to your God. Yani kuna maombi unaomba mpaka mbingu inasema hapana, hapa lazima tukaone hawa watu. Kuna vitendo unatenda, wakiongea mambo hayo wanaingia kwa moto, wanasema Jesus is Lord. Wengine wetu wakionyeshwa moto wanasahau kama walikuwa wameokoka. Where is your faith? Kukosa mshahara wa mwezi mmoja umekufanya uka backslide. Where is your faith? Where is your faith? Kuongeleshwa vibaya siku moja kumefanya umeacha huduma. Where is your faith? Were you called by men? Were you instructed by people? Praise the name of the living God. Ni kama unakaa kama nabii yule aliyetumwa na Mungu kutoka Juda, haende akatoe unabii, akaambiwa na Mungu, hey, ukifika kule usizungumze na mtu, toa unabii urudi nyumbani. Alipoenda akatoa unabii, kumbe kwa ile mji kulikuwa na nabii mwingine mzee. Huyu mzee anashindwa, ni kwa nini Mungu aite mtu kutoka Juda hakuja atoe unabii na niko hapa? Akasema huyu mnabii nitamalizana na yeye leo. Wengine wenu hawamjui ya kwamba manabii wazee mpaka leo wako. There are people who want to drive you out of ministry. Mazakayada. Kuna watu wanakuletea story si kwa sababu ya kukupenda, ni kwa sababu wanataka kukutoa kwa huduma. Wanakuja in the name of Jesus, wanakuja wakiongea kwa lugha, wanakuja wakitoa unabii. This old prophet was not a false prophet. He was a true prophet of God, but a jealous prophet. He was jealous of this young man. He was jealous of this young prophet. Akasema huyu nitamalizana naye. Akaja akamwambia ati unafanya namna gani? Akasema nimesema haya madhabahu ya mfalme anayotumia kuabudu miungu ya sanamu inaenda kuanguka. Nabii mzee, kijana alipomaliza kutabiri akasema on my way home, ninakimbia nyumbani. Nabii mzee akamwambia kijana, tulia, hata mimi ni nabii. You must be careful of those people who come to you. They may be prophets, but only prophets. I'm saying they may be prophets, but only prophets. Mtu akitaka kukutoa kwa nafasi yako, mtu akikwambia mambo machungu, mambo mabaya, you must understand, you must ask yourself, why is this happening? I refuse to be taken out of my place by all the prophets. Watu waliochoka na huduma hawatanikaribia, hawataniweza. Mtu aseme haleluya. All the prophets. Na huyu nabii akaambia kijana, na mimi malaika amenitokea akaniambia Mungu amesema ya kwamba si lazima uende nyumbani. Sasa huyu kijana alisikia direct kwa Mungu. Mwenye anamzungumzia anamwambia ni malaika amemwambia kile Mungu amesema. Who are you supposed to listen to? If you can hear direct from God, why are you listening to a man who must be told by a prophet, by an angel, what God is saying? I will connect myself with my God. I will connect myself with the heavens. I will connect myself with what God himself is saying. Without faith, your prayers are useless. Exercise your faith. Genesis chapter number 32 and verse 22. Jacob is struggling with an angel. Usiku mzima wamemenyana. Jacob is saying, those rose up at night and took his two wives and his two women servants and 11 sons and passed over the ford of the Jabbok. Verse 23. And he took them and set them across the brook, also sent over all he had. Verse 24. And Jacob was left alone, and a man wrestled with him until daybreak.
How many people are ready to wrestle for their destiny until daybreak? How many people are ready to wrestle for their tomorrow until daybreak? Biblia inasema, move on, verse 25. And when the man saw that he did not prevail against Jacob, he touched the hollow of his thigh, and Jacob's thigh was put out of joint as he wrestled with him. 26. Then he said, "Let me go, for day is breaking." But Jacob said, "I will not let you go unless you declare a blessing upon me." Listen to me. Maombi yako lazima yaonekane ukitetea imani ile uko nayo. Don't just pray. Put your faith at work. Whoever comes to him must believe that he is and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Listen to me. Kujibiwa kwa maombi is a reward. I am saying answered prayer is a reward. I say answered prayer is a reward. Kuna mambo ambayo Mungu hufanya kwa neema na kuna mambo ambayo Mungu hufanya as a reward. Those who know how to pray know how to receive rewards. Last month tulizungumza habari ya neema ya Mungu. We talked about the grace, about the favor, about the grace of God. Let me tell you, mimi nilikataa kukwama kwa neema. Nilisema juu ya neema kuna vitu zingine nitapata, zile ambazo nitapigania vita. Hey, haleluya! Kuna watu wanaishi tu maisha kulingana na mahali neema imefika. Waliokoka kwa neema wakakaa hapo. Neema bado iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushers walienda wapi nyumba hii? Okay, let's move on. Where is our rewards? Kuna watu ambao kazi yao, maisha yao walikwama kwa neema. Look at me. That's why I don't like movements. Ndio maana usikie kile nasema. I didn't wake up at 2 to waste my time. I want you to get what I'm saying. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. There are things that God gives by grace. There are things you receive as a reward of your labor. Wakristo, tatizo letu kubwa ni kwamba tulikwamia kwa vitu za neema. Hatuombi, hatufungi, hatufanyi chochote, tulikwama tu kwa zile vitu ambazo Mungu atatuhurumia atupatie. Mana. Najua mana. Mana ni neema. Haleluya. Walipewa mana jangwani ambaye hawakufanyia kazi yoyote, wakapewa mana. And the unbelievers even today in the church living on manna. Ile tu Mungu anakulisha usilale njaa. Maana alisema watoto wake hawatalala njaa. So anahakikisha jioni uko na 100, unanunua unga na maziwa, unakula, inaishia hapo. That is grace. That's what we taught last month. That's why I'm coming to the month of June to tell you, you can go beyond grace. You can go beyond what is given by grace. You can go beyond the levels of those people who just live by grace. Wanaishi tu kwa sababu wanataka kulipa renti ya nyumba. I refuse that in Jesus' name. Wanaishi tu kwa sababu wanataka kula supper. I will fight for what is above grace. Nichukue vya neema na nipiganie zile ambazo hazikuji kwa neema, kwa sababu kuna vitu ambazo zinakuja as rewards. Rewards are not given to anyone. Rewards are given to people who have worked for them. That's where the difference is. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. That is where the difference itaingilia katikati yako na huyo mmekaa na wewe. Mwangalie jirani, mwambie hapo ndio tutaachania.
Hapo ndio tutaachania. Vitu za neema zote tutatoshana, lakini tofauti zetu zitaingilia kwa zile vitu ambazo hazikuji kwa neema, kwa zile vitu ambazo zinakuja as rewards of the battles we fight. Unajua watu wakichaguliwa kuingia kwa kikosi cha wanajeshi, wote wanachaguliwa siku moja, wote wanaingia training siku moja, wanaenda wanafanya training moja kwa miezi kadhaa. Wengine wanaanza wakiwa constable, wengine servicemen, sijui majina vizuri sana, lakini wanaanza wote kwa viwango za chini, wote wote wameingia. Vile zote tumeingia kwa wokovu. Katikati ya wale wameokoka kuna watu wanakula kwa neema. Katikati ya wale watu wameokoka kuna watu kuishi kwao ni ile Mungu kuwahurumia wasikufe, wasilaani Mungu. Amen. Na kuna watu katikati yao wa waliookoka wako na vitu za kutosha kwao, na wakisikia tuna watu tunapea vitu, bado wako na vitu za kupeana. Kwa sababu gani? Wokovu ni wetu zote, lakini promotion utaipigania. Are you hearing what I'm saying here? Ili uwe brigedia kwa jeshi, my friend, utakanyanga Somali, utakanyanga mahali kuna vita, ili uwekwe nyota. Kama hautaki nyota, hautafutwa kazi. Ni vile utaishi huko ukiwa serviceman. I refuse to live in the kingdom of God as a serviceman. Nimekataa kukaa huku kwa ufalme nionange vitu za Mungu na macho. Lazima niende viwango za juu. Nitapigana vita zangu, nitapigania nafasi yangu in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Dr. Ruth ambaye ni mmoja wetu, huwa naongea naye sana. Siku moja aliniambia vile udaktari unasomewa. Akaniambia the first 4 years kila mmoja anasoma general, niambia inaitwa general medicine, vitu kama hizo. Yaani kila mtu ni daktari. Na kuna watu umalizia pale bora wameitwa daktari. Haleluya. Ukienda kwa kliniki ya Dr. Ruth imeandikwa hapo Dr. Ruth what psychiatrist consultant. Hilo jina consultant utalinunua, utarudi shule, la sivyo ukae kama wengine. Am I talking to somebody in the house of God? Hilo la kuwa specialist in a certain area ni shule utarudi. Hilo la kuwa specialist in psychiatry ni shule utarudi. Am I talking to people here? Walioitwa madaktari wote ni madaktari na wanazurura hospitali. Ukiwaangalia nje unafikiria wote ni madaktari, lakini mifuko yao kile kinaingia ni tofauti, kwa sababu baada ya miaka 4 kuna watu waliamua kurudi tena ili kwamba waongeze vyeo zao. Ukiamua kurudi tena, ukiamua kufanya zaidi, unapita viwango za neema, unaanza kupokea the rewards of God. Unaanza Joshua alikataa kuishi kwa mana. Caleb alikataa kuishi kwa mana. Akaambia Musa, ile nchi ni nzuri Moses, hakuna haja ya kukaa hapa tukikula mana. Twende tupiganie ile nchi, tuichukue, tukule asali. Tumekula mana vya kutosha. Na kuna watu hapa umekula mana miaka yote. Arise and fight for your new dimension. Arise and believe God for the milk and honey. Watu wa mana wako comfortable kujanga kanisani na kutoa sadaka ya 50. They are comfortable. Hata kuja bila hawana shinda sababu wameokoka. But let me tell you, utajiri haukuji kwa sababu umeokoka. Please write that down. Utajiri na kufanikiwa hautakuja kwa sababu umeokoka. Mbinguni utaenda, lakini tutafika kule ukiwa umechoka sana na haya maisha. Hata tukisikiza unaomba hapa, tutasikia maombi yako imebadilika. Ukisikia mtu maombi yake ni ya Jesus, Kwani umekaa aje urudi Yesu? Na vile mimi nimejitakasa Yesu, I'm just waiting for you, Jesus. You say that you will come soon, oh Lord. I'm waiting for you, Jesus. Please come, it is soon now. It is soon. Please come. Ukisikia maombi kama hayo ni ya mtu anaishi kwa neema. Haleluya. Watu ambao wanaishi kwa rewards ni akina Joshua in Joshua chapter number 13. Mungu anamwambia Joshua, wewe ni mzee, lakini bado kuna nchi ya kuteka, kuna miji ya kumiliki, kuna miji ya kuchukua. Oh, watu ambao wataishi kwa rewards wanauliza kama Caleb, nipatie huo mlima niende nikauchukue, mbingu ni yako Jehova, wacha nimalize kazi yangu hapa duniani. Hallelujah. May you live by rewards. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know if we can do one more. Our time is over. Tutaendelea next service. What am I saying? Please exercise your faith. Prayers must be accompanied by faith. Prayers, answered prayers are rewards. Kama utapokea thawabu, you must be ready to pray and act on your faith. La sivyo utaishi tu kwa viwango za kuishi.